Kazi imeanza huko Msimbazi, ndivyo unaweza kusema, kufuatia kocha mkuu wa timu ya Simba Pablo Franco kukabidhi rasmi ripoti ya usajili wa majembe mapya katika dirisha dogo lililofunguliwa Desemba 16 mwaka huu na kutaraji kufungwa Januari 15. Baada ya kukabidhiwa ripoti hiyo, huku akitaja wachezaji anaowahitaji, kesho Jumatatu bodi ya wakurugenzi ya Simba itakutana katika kikao kizito kujadili ripoti hiyo. Hadi sasa Simba inahusishwa na usajili wa wachezaji wengi wakiwemo nyota wawili raia wa Zambia, Clatous Chota Chama anayecheza RS Berkane na Moses Phiri wa Zanaco. Sasa akizungumzia kuhusu issue ya usajili, kocha Pablo alisema, tayari nimeshawasilisha mapendekezo ya usajili kwa viongozi. Ni kweli kuna maeneo ambayo tunahitaji kuyafanyia mabadiliko ama maboresho ili kuwa na kikosi bora zaidi. Siwezi kuweka wazi mapendekezo hayo kwa kuwa ni siri ya klabu, lakini jambo zuri ama la muhimu ni kusubiri kuwa viongozi wameanza kulifanyia kazi. Naye mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Magoli alisema kuhusiana na usajili wa nyota wapya kwenye dirisha hili la usajili, tulikuwa tunasubiri ripoti ya kocha Pablo ili kuanza kuifanyia kazi, na bodi inataraji kukaa Jumatatu maana ya leo ili kuwa na hali nzuri na kujua ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kuwa nzuri zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike na hii ni Mandai TV, sehemu pekee hapa unaweza kujifunza ama kupata update kwa kina ni kwa